Ati wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri. Hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao.
Wakati hiyo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ngwe.
Nipigwe teke, nipigwe pingo, nipigwe pingo, niwekwe tear gas, niwekwe tear gas.
And the fourth arm of government is Raila Amolo Odinga.
Yawa paruru lo, lo wangetek, yawa paruru lo, lo wangetek. E woi gimichamo e mari gimodong' to kirkigen. E woi gimichamo e mari gimodong' to kirkigen. Choge jowi, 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 jowi.
So harboring an intention, not arresting, but harboring an intention, just thinking about it, harboring an intention to arrest Baba is tantamount to treason. And I can assure you that if you want this country to go down, try going that way. Just even utter that you want to arrest Raila, then we are ready to start afresh. So do not think about it. Do not be deceived, because we clearly know that we have 70% of this country. And I can warn you that if you try to arrest Raila, then even us as members of parliament, we will resign and we will fight a cause that is going to clean this country once and for all.
Kila mahali district mpya. Hii district mpya. Na sheria inasema bunge ndiyo inaweza kuleta district. Sasa sisi tuko ndani ya serikali. Waziri mkuu hana habari ati rais kesho atakwenda kupeana district pale. Anapeana tu peke yake. Je, hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Hiyo ni heshima kweli? Kuna heshima kweli? Ndio sisi tunasema hiyo mpaka sisi tuheshimiwe. Maana yake hizi ma district zinapewa na nguvu gani? Na nguvu gani? Na tuko ndani ya serikali. Nasema nusu nusu. Nusu nusu namna gani? Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa? Angekosa. Angekosa. Na angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii. Nusu mkeka.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top.
Nusu mkeka. Alafu wanasema ati wao wanakuheshimu. Hii mimi hata nasema itoe hii kapeti itoke hapa. Hakuna respect. Hakuna respect. Wanakuchukua wewe kama namna hiyo tu. Lakini ukweli ni kwamba sisi ODM ndio tulishinda uchaguzi. Wale waliiba ushindi wetu. Waliiba ushindi wetu. Alafu wanatutusi kila siku. Hiyo ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Mimi sijaiba mali ya mtu. Biblia tunasema ni ya kwamba lazima sisi tuheshimiwe. Wezi mpaka waheshimu wenye mali. Na wenye mali ndio sisi. Asanteni sana. Hii bado inapanuka.
Tunataka ukombozi wa taifa la Kenya.
We will not accept another stolen election in Kenya.
We shall make it impossible for anyone to steal the election.
Let me tell you today, bila hasara, bila uoga, bila apology, mwizi ni mwizi.
Tunataka kurudisha Kenya kwa wenyewe, hapana kwa jamii mbili.
Jana msilale. Tukishamaliza kuandikisha, if the government will not have vacated this law that is going to facilitate the theft of elections, tunarudi barabarani.
Chama cha KANU nikiwa katibu mkuu, tuko ndani kabisa, ndani ndani
You have seen I've rolled my sleeves. Na hii sio mchezo. Hii sio mchezo hii.
ndani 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 ndani.
Akisema tuko pamoja, mimi nataka niwaambie, chunga sana.
Hii nyoka itatoka, itatoka. Itatoka, itatoka.
Mtu akikwambia tuko pamoja, muulize tuko pamoja kwa kitu gani?
Sasa hii nyoka ni Jubilee.
Nimechoka kuibiwa na serikali ya Jubilee.
Neither can we afford one extra minute of Jubilee administration after 8th of August this year.
The only enemy we have and our country has is Jubilee.
Kila mmoja aende nyumbani ahakikishe kura zinaandikishwa sawasawa.
Hakikisha kwamba umejitokesha na kujiandikisha.
We can only vote if we register.
Wamama, wewe nasa kura.
NASA. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata.
Mass registration tarehe 15 hadi Februari 16.
And not to rest until everybody you meet is a registered voter, to send a mass message. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.